Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ugomvi mzito umeibuka this time around, ambapo naambiwa ugomvi huu umekuwa ni mzito kwa namna moja ama nyingine mara baada ya MangeKimambi pamoja na HAMISA_MOBETO kuweza kuweka wazi mambo. MangeKimambi pamoja na HAMISA_MOBETO haziivi tena na hawaongei hata kidogo. Mimi niko tayari kukujuza hilo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ikumbukwe kipindi cha nyuma MangeKimambi aliweza kumsapoti Kajala na kuachana na HAMISA_MOBETO wakati HAMISA_MOBETO alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Najua kuna baadhi ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana na hili, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuona hiki na ikawa ni sehemu ya watu ambao walipata airtime ya kuweza pia kusoma hata kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Kajala. Mimi naomba kwanza nikupeleke kwenye ujumbe mzito ambao Kajala aliweza kuandika na then baadaye HAMISA_MOBETO akawa ametupiwa na baadaye pia MangeKimambi akawa amesapoti kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Kwa upande wa Kajala aliandika ujumbe huu hapa kwa ajili ya kumlaumu HAMISA_MOBETO. Aliandika, mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba wa mtoto wangu. Lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachokitaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula, na sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua kweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na ni kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea yalikuwa yamekuja kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii, na huwa ninamwachia Mwenyezi Mungu tu. Ilikuwa ni tarehe 9 majira ya saa 6 ya mchana, HAMISA_MOBETO aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Mimi sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto wa kike pia. Kumbe hiyo siku ndiyo aliyotake advantage ya kwenda kumkutanisha na Rayvanny na kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo na kumnywesha pombe, wakamrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote. Basi hata mwogopeni Mungu, kama Mungu hamumuoni, mwogopeni na muiogope pia serikali. Na kuvujisha video bila woga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliyejua sheria katika taifa hili. Na kama lengo lilikuwa ni kudeti na mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha, haitoshi mnampatia mtoto mdogo pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa, mzazi mwenzangu. Hata kama iwe Paula ndo aliwaambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye ni mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kumtokea mwanangu ni kitu gani, na kama ni mimi ningeweza kufanyiwa hivi ningejisikiaje? Kiukweli nimeshikwa na bumbuazi na sina nguvu. Naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili jambo. Mwana HAS_BILLION, huo ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala kipindi cha nyuma, kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo aliguswa na alikuwa kabisa haamini kile ambacho kilikuwa kimejitokeza kwa mwanae. Leo hii MangeKimambi amekuja kuyafufua haya na kisha kueleza ni kwa namna gani ambavyo hawaelewani tena na HAMISA_MOBETO na hata kuongea hawaongei tena. Na amefanya hivi kufuatia pia moja kati ya posti ambayo Kajala alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake ya Insta story, na akawa amesema Hivi wewe unataka kuniongelea mimi na mtoto wangu, halafu wewe unafanywa kinyume na maumbile? E bwana, aliongea maneno marefu na mazito kidogo, na akasema unajua ni kiasi gani ninakuheshimu, please naomba acha kudili na mimi. Akawa ameandika huo ujumbe mzito kwenye akaunti yake ya Insta story. Lakini mara baada ya kuweza kuandika hivyo, baadaye sasa Mange Kimambi ameandika huu ujumbe kuonesha kwamba yeye na Hamisa Mobeto haziivi na kisa ni Kajala. Ameandika, kwa vile nimeomba sana, wacha na mimi niweze kutia neno juu ya hili jambo. Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima, yaani wewe hujui maana ya kuwa mama, na kwa sababu hiyo huyo mtoto wako in 10 years from now atakuwa hapo ulipo pia wewe. Na ambacho ninaweza kukwambia, ile mistake uliyoifanya kwenye maisha yako ndiyo hiyo hiyo ambayo pia unaifanya kwa mwanao na unampitisha pale pale. I'm not trying to say mimi ni mama bora sana. No, mimi pia nina issue na binti yangu aliyekuwa UK, although we are both trying very hard to make things better. Ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na evil things of this world, ila unamshika mkono na unamweka sehemu mbaya. You lead her to evil things. Ndio sometimes kuna issue watoto wanafanya mambo mabaya, wazazi wanashindwa, ila wewe it's different. I say, mimi nimeishi miaka mingi sana, hata wamama wa kizungu sionagi wakifanya huu upuuzi na watoto wao, especially teenagers. Kajala, 2 weeks ago ulionekana asubuhi unampiki Paula hotelini alipokuwa amelala na bwana wake. Mtoto anamaliza kufanya mambo ajabu, halafu mama unaenda kumchukua asubuhi. Like serious. Haki ya Mungu. I say sometimes kuzaliwa na uzuri it is a curse, yani ni laana. Paula kinachomponza ni kuzaliwa mzuri, ila hata mastaa wangapi TZ walikuwa ni wazuri eji ya Paula hadi leo hii wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zako ulikuwa ni mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Why anataka mtoto pia ategemee uzuri? Ni baadhi ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION ameviandika Mange Kimambi. Paula sio kulaumiwa, mimi pia nishapitia hiyo age ya kupenda wanaume kupita kiasi, ila kilichokuwa kinanitokea baadaye niliamua kurudi shule na kumaliza chuo, sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisapoti hata chembe kwenye huo upumbavu. Seriously, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect kabisa na kumlidi hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what? She is too young for the marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu na baadaye then what? Halafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha publicly kwa Hamisa Mobeto na mwana HAS_BILLION. Hapa ndipo ambapo amethibitisha kwamba yeye pamoja na Hamisa Mobeto haziivi tena. Anasema hivi, halafu Kajala, inakubidi uweze kuomba msamaha publicly kwa Hamisa, kwani ulimchafua mno. Leo mtoto wako anafanya mambo ya ajabu tena mbele yako mwenyewe, na ukaja kujiuliza na ukajirizariza kwangu na stori ndefu mpaka nikakuamini, nikaacha kumsapoti Misa, nikakaa mbali. Kumbe Misa hakuwa na kosa, maskini ya Mungu. Mpaka leo hii mimi pamoja na Misa hatuongei sababu ya ile issue. Halafu leo mtoto mwenyewe anafanya upuuzi publicly. Kajala, unalaana wewe. Anyway, Misa, I'm sorry, nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mange Kimambi na ni moja kati ya message ambazo pia zimeweza kujitokeza. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha mwana HAS_BILLION na kuinform, na hiyo ni moja kati ya message ambayo imebidi nisogeze kwako, na najua pia utakuwa ni sehemu ya watu ambao utakuwa umelitambua hili. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, Kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo zitakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hebu tufanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.